Walimu walikuwa wanatulazimisha tuseme uongo, wanatuchapa na waya ya umeme mikono, tukabidi tuseme uongo. Wakatulaza pale chini, wakaanza kutuchapa mikono, wakaanza kusema semeni ukweli, tukabidi tuseme uongo. Lakini kwa ukweli mzee hajawahi kunifanyia kitu chochote. Mzee ni babu wangu, kweli hajawahi kunifanyia kitu chochote. Wanatuchapa na waya umeme mkono, kweli hajawahi kutufanyia kitu chochote mzee. Na ni kweli ni babu wangu hajanifanyia kitu chochote chochote kile, walimu ndio wamesababisha hii yote. Sema kwamba mzee alikuwa anatufanyia hivi na hivi, tukabidi tuseme uongo, lakini mzee hajatufanyia kitu chochote. Tunapitaga tu siku ya Ijumaa tunaswali, tukisha swali tunatoka, kama ni maji ya kunywa tunakunywa, tunaondoka.
Sawa.
Ndani hatukuingia na wala hata sijui ndani kwake pikoje. Tunakunywa maji tunaondoka. Ijumaa tunaswali, tunakunywa maji tunatoka. Sikufanyia kitu chochote.
Mwalimu nani alikuwa anawapiga sana?
Mwalimu Pani na Mwalimu Tarimo
Alipokuwa anawapiga alikuwa anasemaje maneno yake mdomoni?
alikuwa anasema tu semeni hivi na hivi, tukabidi tuseme kwa sababu tulikuwa tunachapwa.
Hapo katikati mtoto akawa anakwama kwenda shule. Mimi nikitoka kwenye mishe yangu namwambia mtoto nenda shule. Namwacha mtoto amevaa nguo za shule, anaenda shuleni. Akifika shuleni anarudia njiani. Baada ya wiki moja nikaja kugundua mtoto afiki shuleni. Nikamtuma ndugu yake huyu hapa. Nikamwambia hivi, naomba kwa sababu naenda kazini, sijajua mtoto ana shida gani shuleni, fikisha mtoto paka kwa mwalimu wake wa darasa. Kweli akamchukua mdogo wake akampeleka shuleni. Baada ya kumpeleka shuleni akamkuta mwalimu wa darasa hayupo. Akamwambia mdogo wake ingia darasani. Mtoto akaingia darasani. Kaka mtu alivyogeuza mguu, mtoto akafungua mlango akatoka. Akaishia. Mimi nikijua akaja nikamwambia ameingia darasani, akanambia ndio. Baadaye nikaja kusikia mtoto hajaingia darasani. Nikamuuliza mtoto, kwa nini uendi shule? Mbona siku hujaingia shuleni darasani? Akanambia tu hamna. Akanambia hivyo hamna. Asubuhi nikamwambia hivi, sasa kesho nitaacha kazi, nitakupeleka mpaka shuleni. Paka kucha. Nikaacha kazi siku hiyo. Nikamchukua mguu wake mguu wangu mpaka shuleni. Kwenda nikamkuta mwalimu wake wa darasa bado hajaingia darasani. Nikamuita mwalimu wa darasa nikamwambia hivi, mwalimu, mtoto ana shida gani? Mbona akija shuleni anarudi? Ana shida gani? Akanambia Hadija, kila nikija shuleni darasani nikimuita jina naambiwa Hadija amekuja, ameondoka. Nikamwambia kwani ana shida gani? Akanambia mimi sielewi. Hadija, una shida gani? Mtoto akasema hamna. Sasa hamna, tukusaidieje? Mtoto akasema hamna. Haya, nikamwambia mwalimu hivi, sasa mwalimu, naomba tu mwache mtoto aingie darasani. Kama ni viada vya shule, mtoto labda hivi hela vya mlinzi, hela ya mpishi taleta. Akanambia mimi sina shida na Hadija aingie darasani, lakini atanambia anaendaga wapi. Mtoto akaingia darasani. Mimi nikaja nyumbani, kafika saa 9 akaja mdogo wake wa kiume. Akanambia mama, kina fulani watoto leo wa darasa kuanzia darasa la pili na la tatu, la nne na la tano wamechaguliwa Waislamu tupu, wakapelekwa ofisini. Kaambia ofisini kuna nini? Akanambia mimi sijui. Nikawasubiri wale wakubwa wenye kujielewa, kaja nikawauliza vipi, mbona leo nasikia mmefungiwa ofisini kuanzia saa 5 mpaka saa 9, shida nini? Akanambia mama, acha tu, tumepigwa na waya umeme. Na nani? Mwalimu mkuu na Pani. We, uko wapi wewe? Pani nani? Pani. Umesikia eh? Kwa nini ho? Ametuambia anatusingizia tuko kwenye ile miungoni ya mzee ya babu. Nikamwambia nyie mnaendaga kwa babu? Mtoto akasema tuendagi. Basi hapo hapo mtoto akaa ni hivyo hivyo, shuleni haendi, shuleni haendi. Mwisho wa siku mtoto sasa shuleni anachapa, nyumbani huko anachapa aende shule. Ikawa mtoto anakwepa zile fimbo ya nyumbani na fimbo za shuleni. Asubuhi Mtoto mimi nafikiria anajiandaa. Katoroka. Round about kule. Alienda kumwokota huyu mtoto. Kijana huyu mzee. Akamwokota mtoto round about. Akanambia mbona huyu mtoto ni wa kwetu? Ndo kapiga simu huku. Mimi sasa sipo, niko shuleni. Kapiga simu huku. Njoo mchukueni mtoto ku round about, mtoto hapa msikitini nimeokota round about. Namuuliza anaenda hapa, anaenda da. Mtoto mdogo akwenda da. Simama hapa uonekane wa da. Simama hapa. Mtoto wa da ndo huyo anaenda da. Unaona, una nauli? Sina nauli.
Asitokee, asitokee, asitokee.
Umeona eh? Baba mtoto yule pale akachukua jukumu, akaenda akamchukua mtoto wake mpaka nyumbani. Nikarudi saa 11 kutoka shule, kazini. Nikaambia mtoto wako hajaenda shule. Nilienda kuokotewa roundabout. Roundabout anasema anaenda da. Da kwa nani? Kwa dada yangu. Yule dada unaenda una nauli? Hamna. Nikamwambia sawa, sikumchapa. Nimefuata watu walioniambia usimchape. Sikumchapa. Nikaondoka sasa mimi mwenyewe na mtoto mpaka sasa shuleni, nikamkuta huyo pani na mwalimu mkuu. Nikamuuliza mwalimu, kwa nini watoto unawachapa, wana shida gani? Mwalimu mkuu ndo akanijibu akaniambia hivi, hawa watoto ndo wako na ile miongoni na ule mzee. Cha kufanya hapa watoto wote wamepelekwa mahospitali na wazazi wao, ni wewe tu ndio hujapeleka mtoto wako. Cha kufanya mpeleke mtoto hospitali. Huyo huyo pani akanambia lift ile pale. Jamani, serikali anakuambia fanya hivyo, si unafuata? Kachukuliwa na pikipiki. Labda kama ndio hiyo kosa niliyofanya jamani. Kachukuliwa na pikipiki mpaka hospitali. Tukakaa kuanzia hiyo saa 1, nikiambiwa namsubiria mtendaji mkono. Kisubiria, nikiambiwa namsubiria mtendaji. Subiri mtendaji mpaka saa 8. Nikamwambia huyu mtoto njaa inauma. So wa shuleni. Sijaingia kazini, hebu turudi nyumbani.
Walikwambia wanampeleka hospitali anaumwa nini?
Ndio aliniambia sasa ndio wako kuna ile miongoni wa babu. Hey, kwa hiyo sasa wale wazazi wameshaenda kupeleka watoto wao hospitali, wameshapima, ni wewe tu kwako bado. Ya sawa, tukaenda. Natoka getini saa 8. Narudi nyumbani sikuona daktari wala huyo mtendaji. Tukakutana geti kubwa na huyo mwalimu akileta kitoto cha kiume. Akaniuliza, mama tayari? Nikamwambia bado sijamuona mtendaji. Akanambia turudi. Karudi. Akamuuliza mtoto, yeye hakusimamia mtoto kupimwa. Tulienda na daktari, mtoto akapimwa, kamaliza. Nikamuuliza mimi mwenyewe mzazi, daktari vipi? Daktari akasema mtoto wako hakufanyiwa kitu chochote. Kwa hiyo mtoto wangu hajafanyiwa kitu chochote. Daktari akasema mtoto wako hajafanyiwa kitu chochote. Kaambia sawa, nikachukua mtoto wangu kwa sababu muda umeenda, hata sio shuleni na sio kazini, nikarudisha mtoto wangu nyumbani. Nikaja nikakaa nyumbani. Baada ya wiki hizo 2 ndo mama yangu huyu hapa akaenda msikitini. Kwenda msikitini akaambiwa, mama nimeenda mahakamani na babu ndo anasema nenda mahakamani, lakini nimeona jina la mtoto wenu mahakamani. Mangu akamwambia hivi, kapeleka nani jina la mtoto mahakamani? Ule mama hakushtaki na wewe haukumshtaki mtu. Kapeleka nani jina la mtoto wetu mahakamani? Babu kasema ndio hivyo, nimeona jina la mtoto mahakamani. Mama akaja akaniuliza, eti babu anasema jina la mtoto yuko mahakamani. Nikamwambia jamani, kapeleka nani jina la mtoto mahakamani? Sijahusika kitu chochote. Sikuhusika, labda kama kuhusika ndo natanguliza msamaha. Kama kuhusika ni ile kumpeleka mtoto shuleni, nikajua tatizo la mtoto kukataa shule na ile kumpeleka mtoto wapi? Hospitali. Haya, nimekaa, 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 mwisho wa siku kaletwa taarifa, babu anasema anapasua chungu Jumamosi. Unasikia eh? Babu anapasua chungu Jumamosi. Kasema Mungu wangu, anapasulia chungu nani? Nikaambiwa chungu ya kwanza ni ya boma hii. Unasikia eh? Nikatoka, yule mtu aliyoleta taarifa, sikumjibu kitu chochote, niliondoka. Nikaja nyumbani, nikamkuta mama, nikamwambia mama, imefika shingoni. Babu anasema anapasua chungu na mimi sijahusika kitu. Hebu nisindikize. Nikamwombe ule babu anitoe, mimi sikuhusika na kitu chochote.
Mamangu akanambia anaumwa. Kwa kweli roho iliniuma babu kusema ita anapasua chungu wakati mimi sijahusika. Niliondoka mwenyewe kwa sababu mtoto ni wa kwangu na shida iko kwangu. Nilitoka mwenyewe nikamfuata babu. Nilivyoenda kwa babu nikamkuta babu hayupo, ndio siku ya mahakamani. Nikamkuta mke wake mkubwa. Nikamwambia mama, nina shida na baba, yupo? Akanambia baba hayupo, ameenda mahakamani bado hajarudi, labda umuone asubuhi. Kwa kweli niliamka asubuhi mimi nikamkuta babu bado analala. Akaamshwa na mjukuu wake. Tukasalimiana na babu vizuri. Nikamwambia baba, nimekuja hapa nina shida. Nimesikia jina la mtoto wangu yuko mahakamani. Nimesikia unasema chungu liko, unapasua chungu. Mimi sijahusika na kitu chochote. Naomba unitoe. Sikuhusika na kitu chochote. Nashangaa jina la mtoto wangu yuko mahakamani. Sijapeleka mahakamani, sijaenda. Wanayesema nimeenda polisi sijaenda, wala sijashika hata kalamu useme eti mimi mzazi wa Hadija ni kweli mzee kafanya hivi. Hamna. Babu mwenyewe kaniambia hivi, sasa mama, mimi maji iko shingoni. Je, utaninasuaje kwenye hiyo kesi? Na leo ndio mahakamani. Nilichomwambia babu, babu leo ndo naenda mahakamani ndio. Basi mimi niko tayari kwenda kunasua ile jina la mtoto wapi? Mahakamani. Sijahusika na kitu chochote kwa sababu nashangaa. Babu yangu akaniambia hivi, una nauli? Babu akaniambia, nikamwambia sina nauli kwa sababu sikuja kujipanga nikisema naenda mahakamani. Unasikia? Akamwambia kijana yake fulani, peleke huyu mama nyumbani akabadilishe nguo, umlete barabara mpya. Nikamwambia babu, siendi cha nyumbani, naondoka hivi hivi nilivyo hapa. Babu akasema sawa. Tukaondoka. Tukiwa mimi babu na ostazi na kijana wangu nani, Baba Hamisi Umari, tulienda naye mpaka mahakamani. Kwenda mahakamani tukamkuta sijui huyo hakimu wa mzee hayupo. Ikaahirishwa kesi. Ikapigwa tarehe, tukaenda. Mzee huyo hakimu hayupo. Tumeenda kama mara tatu mpaka na leo sijamwona hakimu wa mzee. Hii ya mwisho nilioenda sasa ndo kwenda na mtoto. Mtoto kapelelezwa kweli, mtoto alikataa, alisema sijafanywa kitu chochote. Kapelelezwa kabisa kabisa, mtoto hajafanywa kitu chochote. Baadaye nikaulizwa, we mama, una uhakika gani huyu mtoto hajafanywa kitu chochote? Nikamwambia nina uhakika kwa sababu amepimwa na daktari na nimeuliza, nikamwambia hajafanywa kitu chochote, na nimewaita wabibi wamemchunguza mtoto hajafanywa kitu chochote. Huyo babu mkoje naye? Nikamwambia yule babu ni shemeji yetu, ni familia yetu. Kwa hiyo sidhani kama yule babu atakuwa ameweza kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo una hakika gani? Nikamwambia nina uhakika. Sasa mama, anatakiwa uende magereza miaka 3 ili mzee tumtoe. Nikamwambia sawa tu. Kama mtoto wangu hajafanywa kitu chochote, siwezi kumlazimisha mzee hata amefanya kitu na wakati hajafanya. Siku hiyo. Basi tulipelelezwa kweli pale, kweli mtoto hajafanywa kitu chochote. Ni mimi ni mzazi wa mtoto, sijafanywa kitu, hajafanywa kitu chochote. Na tukaambiwa tuende ofisi wa Manjesi. Tukasema ofisi ya Manjesi yenyewe hatujui tunaenda wapi. Kwa kweli, na Mungu ambariki Baba Hamisi, haliacha safari yote, alitafuta ofisi ya Manjesi mpaka akapata. Asubuhi akaja akaniambia, mama, nimehangaika, nimepata ofisi ya nini? Ya Manjesi. Kwa hiyo nikamwambia ofisi ya Manjesi mimi sijui. Akanipeleka yeye mwenyewe mpaka ofisi ile ya Manjesi. Tumefika pale ghorofa namba 6. Tukafika na mtoto. Mtoto kahojiwa. Mtoto akasema jamani, mimi si kweli, sipo tunachapwa na mwalimu, kulazimishwa kusema uongo. Tunachapa. Yaani ilikuwa mtoto akija hata ukimpa chakula hali mkono inavyouma, waya waya, ni mtoto anapigwa. Na sio mtoto wangu tu wenyewe, wengi. Unaona? Mtoto kapelelezwa. Baada ya kupelelezwa mtoto ndo nikaitwa mimi. Nikapelelezwa. Nikasema jamani, mtoto wangu nimempima mwenyewe na nimemuuliza daktari na nikaita wabibi.
Mtoto wangu amepimwa, hajaonekana, hajafanyiwa kitu chochote jamani. Siwezi kumlazimisha mzee tu kitu ambaye hakipo jamani. Ule mzee ni familia yetu. Mzee hapa mbona imeandikwa mzee hana mke? Nikamwambia mzee ana wake wawili na ana watoto watatu. Huyu mzee ana biashara gani? Ana siasa gani? Nikamwambia mimi mzee siasa yake sijui. Sipokuwa ni mkulima, mfugaji na mdalali ya shamba. Hiyo tu ndio nimeongea maneno hayo tatu. Mambo ya siasa mimi sielewi.